Luke mstari wa 19. Na kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wengine na wenzie wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki ya miguu yake. Na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani pake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo pembe yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lilionekana makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Kwa hiyo anaongelea hili taifa ambalo lilizuka. Nikatazama na pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Kwa hiyo hilo taifa lililokuja likazivunja hizo pembe tatu ambazo zilikuwa part ya Roman Empire, ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Unapoongelea watakatifu unaongelea wakina nani? Wana wa Israeli. Taifa kubwa ambalo lilifanya vita na watakatifu ni taifa la Marekani. Taifa la Marekani lilianzishwa katika misingi ya utumwa, kuja kuchukua watumwa. Watumwa ndio waliojenga Marekani unayoiona sasa hivi. Babu zako na babu zangu ndio walioijenga Marekani unayoiona sasa hivi. Lakini sasa hivi wako wanaishi kwenye ghetto, na zaidi zaidi kabisa polisi wanawaua bila sababu za msingi. Hiyo ndo ile pembe ambayo ilizivunja pembe tatu, pembe zile tatu ndogo ndogo ambazo zilikuwa pati ya Roman Empire au utawala wa Warumi. Huu utumwa ambao ulijenga taifa la Marekani upo kwenye Biblia. Ukienda kusoma Kumbukumbu la Torati 28 utaona taifa la Marekani limejengwa katika misingi ya utumwa. Unaoona zile majengo White House, sijui nini, Federal Reserve na vitu kama hivyo, vimejengwa kwa jasho na nguvu ya watumwa. Na huo utumwa uliandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Huo utumwa uliotokea Transatlantic Slave Trade, ndio hiyo unaambiwa hiyo pembe ikafanya vita na watakatifu. Kumbukumbu la Torati 28:68. Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu. Tunapoongelea Misri tunamaanisha nyumba ya utumwa. Kwa hiyo Marekani ilijengwa kwa utumwa. Kwa hiyo katika Biblia tunaiita nyumba ya utumwa. Misri ni neno la Kigiriki likimaanisha nyumba ya utumwa. Huku Danieli 2:7 tumeona hiyo pembe iliyoinuka ndogo ilifanya vita na watakatifu, ikiwepo kuwapeleka babu zetu utumwani. Marekani unayoiona sasa hivi taifa kubwa limejengwa kwa jasho la watumwa. Historia inayotokea duniani imeandikwa kwanza kwenye Biblia. Na ndiyo maana tunajuaje kwamba hizi nabii zimetimia? Kwa kusoma secular history, ambayo historia ya mataifa. Hakuna taifa kubwa linainuka kuwa superpower bila kuwa documented kwenye Biblia, hiyo ikiwemo na Marekani. Kwa hiyo Mungu anawaambia wana wa Israeli atawarudisha utumwani kwa meli, halafu atawafunga mnyororo shingoni. Ni watu gani walifungwa minyororo shingoni na kupelekwa utumwani? Ni watu weusi. Kwa hiyo utumwa uliowatokea babu zetu kwenye historia umeandikwa kwenye Biblia, hasa Kumbukumbu la Torati 28. Hiyo ni kitu ambayo kanisani hawezi kukwambia. Kabla historia ya utumwa haijatokea, Biblia ilikwisha kuandika, kwa sababu Waisraeli wa zamani wa kweli walikuwa ni weusi kama mimi na wewe.
Na kwenda utumwani ilikuwa ni adhabu ambayo Mungu amewapa kwa kukataa agano lake. Nitarudia. Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikwambia hutaiona tena popote. Nanyi huko mtajiuza nafsi zenu kwa adui zenu kuwa watumwa na wajakazi, na wala hapana atakayewanunua. Kuwanunua inamaanisha kukomboa. Kipindi babu zetu wanafanya mnada kama nguo, hakuna aliyeinuka kutukomboa. Lakini Biblia iliandika kuhusu habari hizo. Kwenye yule mnyama wa nne ambaye alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Huo ni utawala wa Warumi. Utaenda kuona Yoeli 3. Tusome kidogo Yoeli 3. Kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Kwa hiyo hii mateka inaongelea utumwa. Nitakusanya mataifa yote nao nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati. Bonde la Yehoshafati ni pale Middle East. Na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli, ambao wamewatawanya kati ya mataifa na kuigawa nchi yangu. Kwa hiyo hizi falme nne zilifanya kazi ya kuwaweka wana wa Israeli utumwani. Kwa hiyo utumwa ulioandikwa uliotokea kwa watu weusi uliandikwa kwenye Biblia. Taendelea. Nao wamewapigia kula watu wangu. Ndicho kilichokuwa kinatokea utumwani. Wanasimamishwa, wanapiga kula, alafu baada ya hapo unauzwa. Na mtoto mwanaume wamemtoa ili kupata kahaba, na mtoto mwanamke wamemuuza ili kupata divai wapate kunywa. Kwa hiyo nimekwambia taifa la Marekani limejengwa kwa jasho la watumwa, na huo utumwa umeandikwa kwenye vitabu vitakatifu, ikiwepo Kumbukumbu la Torati 28 na Yoeli 3. Hadi tulivyokuwa wanasimamishwa kwenye utumwa ulikuwa hivi. Hawa wenzetu wazungu walikuja Afrika wakakamata babu zetu. Baada ya kuwakamata wakawapeleka kuwauza kwenye masoko ya watumwa, kama kitabu cha Yoeli 3 kinavyosema. Kwenye masoko ya watumwa kule ulikuwa unasimamishwa, wanaanza kupiga mnada kama kitabu cha Yoeli kinavyosema kwamba watawapigia kula huko utumwani, watawapigia kula. Kwanza Biblia inakuwa specific, inakwambia huo utumwa utatokeaje. Huu utumwa utatokea kwa merikebu, kitu cha kwanza. Kitu cha tatu, utafungwa minyororo ya chuma shingoni, kitu cha pili. Kitu cha tatu, watawapigieni kula kuwauza kama nguo. Haya ni mambo ambayo pasta wako hawezi kukwambia kwamba utumwa umeandikwa kwenye Biblia na waliouzwa utumwani ndio wana wa Israeli halisi, na Biblia imeandikwa kwa ajili yao, na ahadi zote za kwenye Biblia tukianzia kwa Ibrahimu mpaka sasa hivi zinawahusu.